Lakini mpe haki yake. Serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 5 inafanya kazi nzuri sana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuzungumze kwa takwimu. Tuwe tunazungumza kwa takwimu. Mimi naomba nizungumzie kwanza, nazungumzia wizara, kamati ya nishati na madini. Mimi nazungumzia upande wa madini sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli imefanya mambo makubwa mawili, na mambo haya yamewavutia madiwani wengine, wanakuja wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza kudhibiti madini yasipotee. Jambo la pili, upande wa ukusanyaji wa pesa za madini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya CCM ya awamu ya 5 kwa kipindi hiki cha mwaka 2017 na 18, nusu tu, basi mnyamaze niseme, kipindi nusu tu, hatujafika mwaka 2018, serikali imekusanya asilimia 80.4 ya makusanyo ya mwaka mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, lengo ilikuwa serikali 2017-18 ikusanye bilioni 194.397 hadi mwaka 2018 Disemba, lakini serikali hii imekusanya bilioni 156.311, asilimia 80. Sasa utasema hiyo serikali inacheza? Mheshimiwa Naibu Spika, msiwasikilize hawa, tumewazoea. Sisi tunaangalia kazi inayofanywa na wananchi. Angalieni vizuri, serikali ya awamu ya 5 inachapa kazi. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, ningeshangaa sana serikali inavyochapa kazi iungwe mkono na hawa, ningeshangaa. Lazima hawa wakasirike. Kwa hiyo msipate tabu, waheshimiwa wabunge, twendeni kazini. Twende kwenye swala la REA. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze bunge la 10. Bunge la 10 ndio lilikuja na hii tozo ambayo imeleta manufaa kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikubali, jambo lolote linapoanza lina changamoto. Huwezi kuanza jambo mara ya kwanza ukalifanya asilimia 100, mara ya pili ukalifanya asilimia kidogo kidogo, REA itasimama. Lakini naomba nitoe takwimu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mwaka 2008 umeme vijijini ulikuwepo kwa asilimia 2.2 tu kabla ya kuwa na REA. Sasa ilipofika 2015 umeme vijijini ukafikia asilimia 21.02. Hayo ni madogo jamani. Serikali inachapa kazi. Sasa nyamaza. Mwaka 2015 mpaka Disemba 2017, angalieni serikali ya awamu ya 5 inavyochapa kazi. Umeme vijijini umefikia asilimia 49.5. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi najiuliza, hivi hamyaoni hayo? Wenzetu mna macho gani? Tafuteni miwani. Serikali inachapa kazi jamani, wabunge wa CCM tujivune. Sasa waheshimiwa mawaziri, waziri wa nishati pamoja na naibu waziri, mlikwenda Kilimanjaro, lakini kuna wilaya ambayo ina matatizo sana. Naomba nisimame hapa niombee umeme kule ambako haujafika. Wilaya ya Siha. Wilaya ya Siha. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Siha. Wilaya ya Siha kuna kata moja ambayo ina vijiji vinne. Hiyo kata inaitwa Donyomurwa Kna. Kuna vijiji vinne kwenye kata hii. Kata Kata mbili zina umeme, kata mbili, vijiji viwili vina umeme, vijiji viwili bado umeme haujafika. Na naomba niseme kitu kimoja, wacheni hawa. Hakuna serikali ambayo inaweza ikafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Haipo duniani, haipo. Kwa hiyo naiombea wilaya yangu ya Siha hii kwamba vile vijiji ambavyo Mheshimiwa Waziri nimekuletea kimaandishi, uhakikishe vinapata umeme. Na Alhamisi ya wiki hii nahamia Siha, nahamia Siha, na naomba Watanzania wawe na uhakika kwamba Siha litakuwa jimbo la Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba CCM inashinda Siha. Naunga mkono hoja. Asante sana.